Kwa namna ambavyo umemfuatilia, unahisi ni mshambuliaji wa namna gani?
Leonel Ateba alitajwa pia na Young Africans
Msimu wa mwaka jana.
kabla ya Young Africans kuja kugeukia kwa Joseph Gede. Alikuwa ametaja Leonel Ateba, lakini yeye alikuja kujiunga USM na amejiunga na USM Alger Januari mwaka huu. Amejiunga nao kwenye dirisha dogo. Amecheza michezo 12, amefanikiwa kuweka kambani goli moja kwenye michezo 12. Ni kijana mdogo miaka 25. Anatajwa na mtandao wa Transfer Market kuwa na thamani ya euro 350,000 ambao ni zaidi ya milioni 800 za Kitanzania. Nilibahatika kumtazama kwenye mechi zisizozidi mbili mwaka huu. Binafsi niliona ni mshambuliaji mzuri kiasi ambaye sio tu kwamba ana uwezo wa kufunga ila anaweza kushiriki kwenye mchezo, kwenye majukumu mengine ya kimchezo tofauti na kufunga. Ni mshambuliaji mwenye energy, lakini anajua kucheza mipira ya hewani. Ya, anajitahidi, sio mbaya, lakini sio mzuri sana pia. Ni mshambuliaji wa daraja la kati ambaye unaweza ukamsajili akadeliver au asideliver. Ni 50-50 situation kwa sababu naona kama Simba wanatengeneza pressure kwa washambuliaji kufunga. Sasa unapomleta mchezaji kama Leonel Ateba ambaye wakati anasajiliwa na USM alikuwa amefunga magoli 13 kwenye ligi ya Cameroon na aliibuka kinara wa ufungaji, anaweza akafika akafunga au asifunge kwa sababu naye alisajiliwa USM baada ya kuwa single season wonder. Kuna siku hapa nilikuwa nazungumza kwamba wachezaji wengi wa Simba waliosajiliwa wamefanya vizuri msimu mmoja, single season wonders. Sajili nyingi za Simba wanasajili single season wonders. Sasa single season wonders zipo na faida yake na unapowasajili na zipo hasara zake. Faida yake ni kwamba unaweza ukamsajili akiwa ndo ameanza kukuza kiwango, huenda akaanza kwa uwezo wa chini akakuza ubora ukavuna yaliyo mazuri zaidi, lakini huenda ule msimu mmoja aliyofanya vizuri alibahatisha, unaweza ukamsajili akakudisappoint. Hicho ndicho pia kipo kwa Leonel Ateba. Tokea afanye vizuri ligi ya Cameroon hajafanya vizuri tena. Kwa hiyo hawezi kukupromise kwa haraka haraka kwamba yeye yale magoli unayotaka utayapata au utayapata, ila kwenye vitu vingine vya kimchezo huenda atakusaidia.
Okay.
Lakini pia ukiachana na stori hiyo, kuna stori inamhusu mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club anaitwa Rally Bwalya, Maestro, RB Maestro, left foot magician.
Nani huyo? Maestro left foot magician. Amefanya nini?
Inabidi nipite na taarifa kadhaa, na taarifa ya kwanza.